Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, tunaweza kusema kwamba sasa hivi bwana yupo katika issue fulani hivi kwenye controversy kidogo, yuko dilemma. Kuna wadada watatu ambao inasemekana wengine hawa wawili yuko katika mahusiano nao au alikuwa na mahusiano nao, na mwingine tunamfahamu kwamba alikuwa shemeji yetu bwana, huyu binti anaitwa Kajala Masanja. So kuna issue ambayo imehappen hivi karibuni, watu wanadai kwamba hawa wadada wote inaonekana bado wana plani za kuwa na Harmonize katika mahusiano yao kwa namna moja au nyingine, kutokana na vitu ambavyo vimehappen, hususan kuna hizi interview ambazo zimesambaa huko mitandaoni, ambapo kuna interview na vihoja vya hapa na pale ambavyo vimesambaa huko mitandaoni vinaonyesha kabisa kwamba wadada hawa bado wanataka kuwepo katika mahusiano na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa basi, nataka hapa nikuonyeshe, nikuelezee. Kwanza kabisa hapa leo tutamzungumzia Kajala, pia vile vile tutamzungumzia Esma, bila kumsahau Feza Kessy. Feza Kessy bwana aliruka mitandaoni baada ya alitrend sana mitandaoni baada ya kuonekana katika video ya Wote ambayo ni video ya Harmonize. Humu ndani Feza Kessy alitumika kama video vixen na video ilikuwa kali sana, na kiukweli tunaweza kusema kwamba Feza bwana humu alitisha kweli kweli, yani alitisha to the maximum, yani ilikuwa ni balaa babake. Feza bwana aliua to the maximum, yani aliua haswa. Sasa baada ya Feza Kessy bwana kuonekana katika hiyo video ni kwamba kukawa kuna hizi stories za kwamba amedate na Harmonize, yani Harmonize bwana amepita na Feza na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna swala likaja likatokea hivi karibuni tena, akaonekana tena Feza akakanusha kwamba yuko katika mahusiano na Harmonize, akaonekana yuko na Rayvanny, akaja akakanusha pia kwamba yuko katika mahusiano na Rayvanny pia, lakini hivi karibuni akaonekana yuko karibu na Kontawa, mixa kuita na mabebebebe, kukatia na viuno na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa katika interview ambayo ameenda kuifanya Wasafi, Feza Kessy amemkana pia Kontawa. Umeona, amesema kwamba yuko katika mahusiano na Kontawa bali tu ni watu ambao wanafanya kazi. Umeona bwana eh? Yaani Feza Kessy bwana amedai kwamba yeye na Kontawa ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Ni watu ambao wanafanya kazi pamoja na wala hawana mahusiano. Hicho ndo kitu ambacho Feza Kessy amekizungumza pale Wasafi. Sasa kuna mpaka vitu vimewekwa wazi bwana hapa. Kwa mfano kuna page hapa ya Wasafi wameandika hapa kwamba Kontawa anakuja mara kwa mara nyumbani na wala hatuna mahusiano bali tunafanya kazi tu. Kuna mtu hapa akaja akapost akasema kwamba bwana, kwa hiyo hakuna cha mahusiano na Kontawa wala nini, ni kiki tu. Mimi ndio maana sikuwahi kuposti hata siku moja kwamba Feza Kessy ana mahusiano na Kontawa. Umeona watu wengi sana walishajuaga hiyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana wabongo wanitafutie boyfriend. Feza Kessy amezungumza hivyo wakati live kupitia redio ya Wasafi pale. Feza bwana amesema hivyo kwamba Watanzania wamtafutie boyfriend kwa sababu yeye hana mahusiano mpaka leo hii. Bwana Feza Kessy amesikika akiwa anazungumza hivyo pia. Lakini pia vile vile kuna issue ambayo alisema kwamba mimi na Cyril Kamikaze tunapendana. Feza Kessy amesema hivyo pia. Kamikaze ni msanii wa Bongo Flava kutoka Mbeya, ambapo Kamikaze bwana alikuwa ni kwamba Feza Kessy alishawahi kufunguka live kupitia moja kati ya vipindi pale Clouds FM, akaweka wazi kwamba yeye anampenda sana huyu Cyril au Kamikaze, lakini Kamikaze bwana alimkataa, na sababu ambayo alikataliwa na Kamikaze, Feza Kessy aliweka wazi kwamba ni kwa sababu Kamikaze alikuwa hayuko tayari kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni maarufu, mtu ambaye anaonekana katika mitandao ya kijamii au mtu ambaye anajihusisha na biashara hizi za mziki na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba kidogo imani, uaminifu na hawa watu Kamikaze hana, ndio maana akamkataa Feza Kessy. So ndo hivyo bwana, ni kwamba Feza bwana amewakataa hao wote. Lakini kuhusiana na issue ya Harmonize sijui, lakini kuna watu wanahisi kwamba Feza bwana amekataa wanaume wote, labda anataka kuwa na Harmonize. Lakini ukiachana hilo sasa, kuna posti ambayo pia aliwekaga Harmonize, aliandika katika bio yake pale Instagram, aliandika kwamba single forever. Umeona bwana eh? Sasa hii issue bwana imejibiwa na Esma Platnumz, mtu ambaye pia inasemekana kwamba kulikuwa kuna hizi tetesi zimesambaa kwamba Esma ana mahusiano pia na Harmonize. Umeona eh? Kulikuwa kuna hizo tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa kwamba Esma Platnumz bwana ana mahusiano na Harmonize low key. Sasa baada ya Harmonize kuandika kwamba yuko single forever, ni kwamba huku Esma akaja akaandika posti ambayo inaonekana kama vile amemjibu Harmonize kwamba hivi kwa hizi mvua zinavyonyesha mfululizo na hiki kibaridi na kibaridi hiki, mnahisi kweli usingo utatoboa kweli? Usijali huo mnaotolea, anasema kwamba ujasiri huo mnautolea wapi wenzetu? Ameuliza hivyo Esma, kitu ambacho watu wameona kama vile amemjibu Harmonize kwamba na hizi mvua. Harmonize amesema kwamba yuko single forever, huku Esma amejibu kwamba na hizi mvua, huo ujasiri wa kuwa single anautolea wapi? So hiyo pia imekuwa ni mada mojawapo ambayo imetrend pia, na watu wameanza kujiuliza kwamba kweli itakuwa ngumu mno kutoboa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine akaja akaandika kwamba bwana, kiukweli inaonekana kama vile Esma amemjibu Harmonize kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile upande mwingine huku ni kwamba kwa upande wa Kajala bwana, kuna swala ambalo limetokea huko. Kuna trainer anaitwa Danzel alikuwa anamfanyia training, lakini katika video ambayo aliposti Danzel katika ukurasa wake wa Instagram aliandika pale, "My everything, you killed it Kajala Frida, walking out is my everything. Trust me, I love the way she was just doing it. Kama akiendelea hivi basi atakuwa vizuri sana." Umeona? Alafu kuna mtu hapa akaja akasema kwamba ameshakuwa you are everything. Watu wameuliza hivyo kuhusiana na hii issue. Bwana wabongo bwana wanaga dogo hapa. Danzel alikuwa naona alikuwa tu ameandika tu kinyamwezi tu ni kistaarabu, lakini wabongo wameanza kumaanisha vitu vyao. Lakini it is what it is. Hao ni wasichana watatu ambao wanasemekana kwamba walikuwa katika mahusiano na Harmonize au wengine wanasemekana tu hivyo kwamba walikuwa na mahusiano na Harmonize. Wametrend kidogo huko mitandaoni kutokana na hivyo vitu ambavyo vime happen. Sasa tucheki comment kidogo hapa kuhusiana na issue kwanza ya Feza Kessy kukataa kwamba alikuwa hana mahusiano na huyu jamaa anaitwa Kontawa. Bwana tucheki hiyo tuone hapa comment zinasemaje kuhusiana na swala hilo, wabongo wanasemaje. Kuna mtu amesema kwamba bwana kuna mtu amesema kwamba bwana tumeambiwa tunapewa mitungi ya gesi. Okay, sijui anamaanisha nini. Kuna mtu amesema bwana mishangazi yote inaenda peponi. Kwa mtu amesema bwana hiki ni kivumbi. Kuna mtu amesema huyu naye ni muongo, ila basi tu ngoja tunyamaze. Watu wanahisi kwamba Feza Kessy anadanganya kwamba alivyomkataa Kontawa kwamba yeye hana mahusiano na Kontawa, watu wanahisi kama vile ni uongo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kweli alipokuwa anaongelea ndizi mzuzu, hamkujua anamaanisha nini? Mtu ameuliza hivyo, kwani alivyokuwa anaongelea ndizi mzuzu. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana kweli mikono yake imenyauka. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana sema tu ukweli kuwa mnapendana. Umeona? Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kuna watu wanahisi kama vile Feza Kessy aseme ukweli kwamba date na Kontawa, lakini yeye mwenyewe Feza Kessy amesema kwamba yeye na Kontawa ni washikaji tu, wala hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yao. Lakini pia vile vile huku mambo ndo hivyo yalivyo bwana. Watu wanadai kwamba Feza Kessy alikuwa amempenda Harmonize, kwa hiyo hao wengine wote ni kama tu show off au kiki za hapa na pale, lakini Harmonize angeamua kuwa na Feza Kessy swala hilo lingefanikiwa. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako, unazungumziaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.